Nilikuahidi nikirejea nitakuwa na Ali Kigembe, yeye ni mjumbe wa soko la Buguruni, lakini yupo katika kitengo cha mahusiano. Kwa hiyo tuzungumzie mambo mengi sana hapa kuhusiana na soko hilo la Buguruni. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, naitwa Ali Kigembe, natoka soko la Buguruni. Na awali studio hii mahali ambapo nitakuwa nazungumza naye mtangazaji wetu hususan kuhusu matatizo, changamoto mbalimbali la soko la Buguruni.
Lakini hata kama mafanikio hapo tutayazungumza. Labda tuanze tu hapo hapo. Miundombinu kwanza, nataka niangalie miundombinu ya soko la Buguruni ikoje?
Kwa kweli miundombinu ya soko la Buguruni ni bovu sana, kwa sababu hakuna mifereji inatiririsha maji machafu kuelekeza sehemu nyingine. Soko ni chakavu, tumefurika turubai mara kwa mara, na turubai hizo mara zikija upepo zinapeperuka na kuchanika. Kwa hiyo inachangia sana kupata hasara sisi wafanyabiashara.
Lakini mheshimiwa, wewe upo kwenye uongozi.
Ndiyo.
Ni hatua gani sasa unachukua?
Hatua tunazochukua ni hatua mbalimbali sana sana na manispaa juu ya changamoto zinazotukuta katika soko la Buguruni, kwa sababu soko ni chakavu, lakini tunaishia kuambiwa tu ahadi ambazo hazitekelezeki, ahadi ambazo hata Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Kikwete wakati anafanya kampeni za kutaka kuchaguliwa alipita katika maeneo ya Buguruni na akatoa changamoto kwamba soko kweli ni chakavu, na katika mipango yake ya miundombinu soko la Buguruni litajengwa, lakini mpaka amemaliza muda wake soko liko vile vile. Sana tulikuwa na kikao na watu wa manispaa katika pale pale Buguruni, kuna kiukumbi kidogo dogo kwa Mzee Jaza pale, lakini kikao hicho hakikuisha vizuri kwa sababu wao wanataka sisi tujenge soko na tupandishie gharama za ushuru, lakini wao hawana kuchangia, na sisi tunashauriana nao mara kwa mara kwamba wafanyabiashara wanasema wako tayari kujenga alau paa nafuu zile. Kama ungewahi kufika katika soko la Buguruni, katika ile kujenga sasa hivi ya soko, kuna jengo tumelijenga pale, lakini juu tumeweka maturubai. Hata mheshimiwa waziri wa kazi alifika pale akalikuta ile jengo, lakini alicrash akasema kwamba hamwezi mkatengeneza kitu kama hiki alafu mkaweka maturubai juu, yatachanika, nitakuwa mweke mabati. Lakini sasa sisi tunajiuliza nini mchango wa manispaa ya soko letu la Buguruni? Sisi ni bado wapangaji katika zile sehemu tunazofanyia kazi, kwa sababu kila siku tunatoa ushuru, lakini serikali soko letu na miundo mbinu mibovu. Ikija jua tunapata hasara kwa sababu bidhaa zetu zinaungua, na ikija mvua ndio balaa kubwa, kwa sababu biashara zinaoza haraka kutokana na mvua. Juu maturubai ikija upepo yanakuwa yamezuliwa, nyingine mvua zinanyesha usiku na upepo mkali, mkija asubuhi mnakuta pale kweupe, lakini yamejaa maji katika zile sehemu ambazo wenyewe mmeweka biashara, na biashara zenyewe sana ni za matunda. Kwa hiyo matunda akishapata maji basi ni hasara sasa tunapata.
Lakini sio hata sio mifereji tu. Naona hata nyuma kule ya soko takataka zimekuwa nyingi sana, jambo ambalo hatari.
Naam, takataka zilitupeleka mbali sana. Takataka zilitupeleka mbali. Kuna kipindi sisi tulichukua ile tenda ya kuzoa takataka na tunazoa takataka na tukawa tunapeleka pesa manispaa. Kwa mwezi tulikuwa tunalipa milioni 8. Sasa ilifikia kipindi, najua soko la biashara za jumla linakuwa lina tatizo moja. Kuna wakati kunakuwa kuna biashara nyingi, kwa hiyo mnakusanya sana, na kuna wakati kunakuwa biashara zinakuwa kidogo, sio nyingi sana. Sasa tulikuwa tuna pengo la malipo, manispaa walikuwa wanatudai kama milioni 6 hivi. Naona bwana. Lakini ndani ya hiyo deni la milioni 6 tulikuwa ndani bado ya majaribio kutokana na agreement ambazo tumekubaliana ni kwamba miezi mitatu kwanza tujaribiane, miezi mitatu, ikimalizika miezi mitatu ataangalia kama tuna uwezo wa kufanya kuendelea na ile tenda au la. Lakini wao ni mwezi mmoja tu. Naona bwana, mwezi wa pili hata katikati haujafika wakatufanyia kitendo kibaya sana. Mkurugenzi alikuwa ametoka, alienda safari zake za kikazi.
Wale bwana fedha waweka hazina pale wakatufanya kitendo cha kinyama kusema kweli katika uongozi wetu, kwa sababu siku hiyo walimuita mwenyekiti wetu na katibu, unaona bwana, ofisini kule manispaa makao makuu, wakaenda wakawaita, wakawaambia kwamba kuna mkataba wenu, kuna sehemu sijui haujasainiwa sijui na nini na nini. Wakati ule mkataba wenyewe haujamalizika ule muda wake, lakini wao waliwaita kwa sababu wao ndio wakuu na sisi tuko chini yao. Wakaenda mwenyekiti wangu Bwana Saidi Habibu na Bwana Fresha Kambe ambao ndio katibu mkuu wa soko la Buguruni. Walipokwenda kule, mwenyekiti wetu walimchukua wakamwambia, nyinyi mnadaiwa milioni 6, ingia katika gari, wakampeleka katika mahakama yao pale ya manispaa. Na kwa vile muda ulikuwa umeisha, wakamtia katika karandinga, wakawa wanampeleka Segerea. Kitu ambacho kwa kweli si cha kistaarabu, kwa sababu katika ile mikataba yetu kuna mambo mle tulikuwa yameainishwa kwamba katika matatizo katika kipindi cha miezi mitatu, kama kutakuwa kuna matatizo inabidi tukae tujadili tatizo hili na tatizo hili tunakendaje. Mkurugenzi alituambia hivi, tatizo sio kuleta milioni 8, sisi tunachotaka soko liwe safi. Hata kama mkiona kuna matatizo tuitane, tukae mezani, tukubaliane kwamba alau mpunguze pato mnaloleta, lakini soko linatakiwa liwe safi. Sasa muda wenyewe ulikuwa bado, tumetumia mwezi mmoja tu, mwezi wa pili hata nusu bado, wale hawajatuita, tukakaa nao meza moja. Hatua waliochukua na kumdhalilisha mwenyekiti wetu, kwa kweli alipata wakati mgumu sana, kwa sababu yule jamaa anaumwa BP. Naona bwana, sasa na yule mtu aliyezoea hata msukosuko wa kuulizwa tena polisi, sasa mara moja anapelekwa Segerea, manake walishamtaka kule Karandinga, akawa anaelekea Segerea. Naona bwana, wakapandisha mpaka ule mlima wenyewe, gereza naliona pale, ndio inapigwa simu na akina mama na nani kule anapigwa simu, anaambia bwana, huyo jamaa mwenyekiti wa soko la Buguruni msimuingize ndani gerezani, watu wamemchukulia dhamana. Dhamana yenyewe walikuwa wametuwekea biti mwanzo pale mahakamani, watu waambia tunataka dhamana, mtu anayefanya kazi serikalini, wakati pale tuko wafanyabiashara watupu. Sasa yake yani kweli hakutufanyia kitu cha haki kusema kweli. Basi yule bwana ndo akapata dhamana, akakodi gari, akarudi. Kwa hiyo hivi sasa tuko katika process za kulipa lile deni, na bado kila kidogo sana tunamaliza kuwalipa deni lao. Na sisi bado tunafikira kutokana na unyama walitufanyia, labda tunaweza tukachukua hatua hata za kuwashtaki kutokana na zile ahadi zetu tulikuwa tumewekeana, kwa sababu na sisi sio watu wa mbumbumbu kivile, sheria tunazifahamu kwa kiasi fulani. Naona sasa tukaona wale jamaa wakatunyang'anya ile tenda, hivi sasa wanazoa wao wenyewe. Naona bwana, hivi sasa wao wenyewe manispaa wamechukua ile tenda kuzoa takataka, wanaleta magari yanakaa upande wa huku, wanazoa. Sasa hivi takataka pale Buguruni haziwekwi chini, inakuja gari, watu ndio wanapeleka takataka. Ikijaa inaitwa nyingine, watu wanapeleka takataka upande wa hii njia kubwa ambayo karibu na kituo cha polisi. Naona bwana, sasa kutokana na malalamiko ya polisi wanasema gari za takataka zinapokuwa upande ule zinatoa toa harufu, polisi wanapata bughudha kusikiliza harufu kali. Basi sasa ikatokea jambo lingine ambalo ni jipya kabisa, ambalo lilitulazimisha sisi wafanyabiashara tuitane na tukae kikao, kwa sababu tuna afisa afya aliyeitwa sasa hivi. Nana bwana, yeye alitoa wazo bovu kabisa. Aliandika barua ya maombi kumwomba mkurugenzi aondoe baadhi ya wa manispaa aliyepo pale sokoni Buguruni pale.
Afisa afya wa manispaa.
Aliandika barua ya maombi kumwomba mkurugenzi ili pale zivunjwe baadhi ya mbao ili wajenge kizimba cha kuweka takataka, jambo ambalo wafanyabiashara kwa kweli liliwaathiri sana. Ilibidi tukae katika kikao tudiskasi habari ya hii barua ambayo yule bwana ameandika, kwa sababu pale kuna watu wana miaka zaidi ya 20 wengine wako pale sokoni na mtu anategemea kizimba chake. Sasa unapomwambia umbomolee kile kizimba wakati huna mahali pa kumpeleka pale, mahali kwenyewe katika zile mbao panaposhushwa biashara za jumla pale. Sisi tulibomoa mbao zetu pale, lakini kwa ridhaa yetu, kwa sababu historia ya lile soko la Buguruni halikuwa soko la kushusha biashara za jumla. Labda nirudi nyuma kidogo. Lile soko lilikuwa ni vizimba vitupu, yani kuuza nyanya, vitunguu na nini. Lakini sasa ilikuwa mwaka 78 kitu kama hivyo, kama sikosei.
Wakati huo matunda hamna.
Matunda ya jumla hayashushwi pale. Mtu akitaka anaenda kununua sokoni Kariakoo ama Ilala. Unaona? Sasa mimi ni Mzaramo. Na lile soko kwa wastani ni Wazaramo ndio 99%. Unaona?
Kwenye mji wao.
Wenye mji wao.
Basi tukaona sisi kwa nini biashara zetu lazima tukashushe Kariakoo ama Ilala, na wakati sisi hapa tuna soko, lakini ni soko kubwa. Sasa tufanye miundo tu, miundo mbinu, tubomoe angalau baadhi ya